Wakati tunaendelea na episode ya tatu, basi itakuwa ni vyema nikijaribu kufuatilia kama unaanza kuelewa. Tayari tumeshajua wahusika katika tamthilia hii ni kina nani. Kwanza, binti ambaye ni mhusika mkuu jina lake anaitwa Lu Yunxi. Nafikiri mpaka hapo utakumbuka, sio eh? Halafu yule mwanajeshi jenerali ambaye basi tumemwona ni mbabe kwelikweli, jina lake anaitwa Shao Chuyi. Tumeweza kuona jinsi ambavyo mama yake alifariki katika ajali ya moto, na siku mama yake alipofariki, basi wakati Yunxi anamsemesha yule mama kama mama mkwe wake, mama akaona sasa anawezaje kufariki wakati familia yake yote imeshakwisha teketea. Huyu binti mkwe sasa anaenda kuishi vipi? Kwa hiyo akaamua kumuoza katika familia inaitwa Zhu Family. Ndipo sasa yule basi ambaye ni cousin anaitwa Yanu akaamua kumchukua binti tangu siku ile na kumwoa. Lakini pamoja na kwamba binti ameolewa katika ile familia, pamoja na mtoto aliyemzaa, bado hajaingizwa katika kitabu cha ukoo. Basi tunaendelea katika episodi ya tatu. Haya, tunakumbuka jinsi ambavyo kule porini mambo yalikuwa yanaendelea. Jinsi ambavyo mwamba anapambana. Huyu ni Grand General, huwezi kwenda naye kinyonge nyonge. Sasa alijua kwenye gari sijui nani yupo.
你怎么在这里？
Anamuuliza, wewe kwa nini uko hapa? Binti alihema kwelikweli.
伯母是不会来的，失望了。
Akamwambia mama haji, samahani sana kwa kukuangusha.
母亲，
Sasa kumbe mpango ulikuwa hivi.
他此番火烧，
Kwa sababu basi Shao Chuyi anafanya kazi na Princess Su, mimi nitakusaidia kitu mama, nina mbinu.
我周家楚义，
Akasema unajua nini? Sisi sio maadui zake.
你莫要为逃脱，
Kwa hiyo tafadhali naomba usituzungumzie vibaya, sawa bwana?
母亲，
Akamwambia mama, sikiliza nikwambie. Kama vipi tumjaribu? Kivipi unasema tumjaribu kivipi? Akampa huyo mama mipango. Mama huyo anaitwa Lady Zhu. Ndio sasa amepandishwa cheo cha honorary lady. Ndio bibi mheshimiwa, bibi kiongozi katika mjengo.
我又如何
Lakini nyinyi mlikuwa wapenzi, mimi nitakuamini vipi na mipango unayonipa?
他自回京，
Unajua tangu amekuja amekuwa akinidhalilisha mbele za wengine, na mimi sina hisia naye
构陷我，
调虎离山？
tena. Kwa hiyo sasa unataka umtengenezee mtego kivipi? Kwa jinsi ambavyo mimi namfahamu, huyu si mtu wa kwenda naye kinyonge.
过此人。
Binti akajiongeza, mama, mimi niko tayari kutumika kama basi mtu ambaye nitamuingiza katika mtego.
妾身愿意为在所不辞。
Mimi niko upande wa familia yetu.
事成之后，
Kama ukiruhusu basi mimi nitaenda.
可以同意我和
Tafadhali niruhusu mama. Yote atakapoisha haya basi niahidi tu kwamba utaniingiza kwenye kitabu cha ukoo. Kijana alipojua hivyo basi ilimuumiza kichwa sana. Kwa hiyo una maana umekuja hapa peke yako?
当我 不敢杀你，是不是？
Kwa hiyo unadhani kwamba umekuja peke yako sitakuua au?
我生是周家的人，
Akamwambia mimi nitabaki kuwa mwaminifu katika familia ya Zhu, na hata kama nife bado nitafia familia bila majuto.
为了周家，无悔。
Alikasirika sana kuona bibi ameamua hayuko tena upande wake. Akamuuliza, je, umesahau? Umesahau kuwa shangazi yangu, mama mkwe wako, ndiye aliyemlazimisha baba kukuuza wewe kwenye danguro la makahaba?
当初逼我
Da, binti kimya unaambiwa. Wewe umesahau kama mimi yaliyonipata huko katika vita hadi kuchukuliwa mateka ni wao walinichoma. Je, umesahau pia hiyo? Basi binti anamtazama tu namna hii.
大将军，今时不同往日，
Akamwambia General, mambo sasa yamebadilika. Akamwambia sasa kama unataka kupigana dhidi ya familia ya Zhu, hii maana yake ni kwamba na mimi ni adui yako basi. Jamaa kwa hasira sana alitoboa pembeni, maana yake ingeenda, yani hiyo kisu kwanza ingeingia hapo kwenye jicho. Akamwambia sikiliza, siku moja nitaua mtu mmoja mmoja, yani nitawaua wote kwenye ile familia ya Zhu, ikiwemo na yule jamaa yule ambaye ndio baba wa mtoto wako.
Akiwa anamaanisha Yanyu. Haya mtazamaji, mambo hayo. Kumbe basi binti alikuwa anataka kumuonesha yule mama kwamba yeye kweli ni wa familia yao. Kivipi? Kwamba yule mama alitakiwa safiri, na basi huyu binti alijua kwamba kuna uwezekano Kamanda Shao Chuyi anawezekana akamsaka yule mama kummaliza. Kwa hiyo basi akamwambia mama, wewe mimi nitakaa kwenye gari la farasi, yule jamaa atajua ni wewe, ngoja tuone kama uamini.
这密室弥散，
Kwa hiyo sasa akashapata uaminifu wake.
主母口口相传，
Ndipo sasa Kigagula huyu Lady Zhu anaenda kwa Crown Prince na anamuelezea kile kilichotokea.
就恐 也难活着出来。
Mbe mheshimiwa, umeona kazi hiyo? Ikiwa huyu mtu ana uwezo wa kufanya hivyo, basi maana yake ni kwamba huyu si wa kumchukulia poa.
孽处来，您却
Lakini pia unaona tumemtumia huyu Lu Yunxi, mbinu yake imefanya kazi.
有 个交代，
Mwambia ndio hivyo, inabidi ufanye kila kinachowezekana. Hakikisha tu kwamba hauharibu mipango. Lakini tafuta njia nyingine ya kumtia hatiani huyu jamaa.
又舍他羽翼。
Hatutaki kumuua, hakikisha unatafuta njia ambayo itamfanya atakuwa dhaifu.
今日所做之事，
Kwa hiyo unasema lazima tumlipishe, sio?
我明参奏，
Kwa kile alichokifanya leo. Basi sikiliza, kesho nitaomba ripoti. Kuna ripoti nitaiomba na itamuingiza matatani. Kuhusiana na Lunshi,
不杀他，他也留不得了。
huyu simwamini sana, kama vipi tumuue tu.
萧楚义对他情深意重，
Unajua Shao Chuyi anampenda sana huyu binti Yunxi. Oh, ukisema umuue itatuletea shida.
投诚。
Lakini kwa sababu binti ameamua kuchagua kuwa na sisi, tuendelee mbele. Hayo ndio yalikuwa maamuzi basi ya Crown Prince. Huu ndo mjengo wa familia ya Zhu, familia ambapo basi Yunxi ameolewa. Sasa utakumbuka ile nyumba ya mababu, ile nyumba ya ukoo ambayo huwa inatunza kumbukumbu za ukoo. Mara ya mwisho basi iliteketea kwa moto baada ya Shao Chuyi kufanya alichofanya. Wakaamua kutoana jasho humo humo ndani.
第20 王夫
Sasa imetengenezwa tena. Binti baada ya kile alichofanya na kuaminika sasa na bibi yule Lady Zhu amerejea tena. Na leo tarehe 28 ya mwezi basi anaandikwa katika kitabu cha ukoo na uapisho wake unafanyika katika nyumba ya ukoo.
克显福音后坤。
Wakati anaandikishwa katika kitabu cha ukoo cha familia ya Zhu, Shao Chuyi ambaye anatoka katika familia inaitwa Shao Family, basi alikuwa anasikiliza pale mlangoni. Alitafakari kile alichosimuliwa na anakumbuka utoto wake, lakini vile vile anakumbuka kile ambacho mwanamke alimwambia kuhusiana na basi ilikuwaje mpaka mama yake akafariki.
就叫这。
Mama alimwambia utakapozaa mtoto utamuita Cha. Maana yake nini mtazamaji, umegundua nini? Katika episodi hii ya tatu tunagundua kwamba kumbe basi wakati mwamba ameenda vitani, hii ni kusema alimwacha mwanamke huyu akiwa mjamzito. Na sasa mwanamke huyu basi alikuja kujifungua mtoto ambaye anaitwa Cha, na jina lile lilitolewa na mama wa Shao Chuyi. Kwa hiyo Shao Chuyi amekuja na anachoamini au anachofahamu yeye ni kwamba basi huyu mwanamke amezaa na binamu yake, yule mtoto anayeitwa Cha kumbe ni mtoto wa Yanyu. Yaani anachojua ndio hicho, lakini kumbe yule mtoto ni mwanaye wa kumzaa yeye mwenyewe. Kinachonishangaza ama kunitatiza ni nini basi kinachomfanya mwanamke huyu Lu Yunxi asimwambie Shao Chuyi kwamba yule mtoto Cha ni mwanaye? Na kwa nini familia ya Zhu imeamua kulifanya jambo hilo siri? Kwa nini hawamwambii basi huyu Shao Chuyi kwamba huyo Cha ni mwanaye? Kwa hiyo ina maana kuna vitu vimefichika. Lakini kwa nini basi Zhu Yanyu ambaye ndio sasa amemuoa binti Lu Yunxi, kwa nini pia basi hakutaka kumwambia huyu Shao Chuyi kwamba yule mtoto mdogo Cha ni mwanaye? Hayo yote inabidi uyafuatilie, na avofanya hivi na tafsiri kwa kutafuna tafuna na kuponda ponda kama vile kumtafunia mtoto mdogo chakula, ili uweze kuelewa vizuri. Na nafikiri tunakwenda vizuri tu. Kwa hiyo acha tuendelee, burudani iendelee.
抢人妻子，
Sasa imeenda kesi kwa Emperor kwamba basi jamaa huyu Shao Chuyi aliwasha moto katika nyumba ya ukoo ya Zhu family. Ndio akaanza kumwambia sasa, yani wewe umeendaje kufanya kitu kama hicho?
都快 把朕的大殿堆满了。
Hivyo unajua kama wewe unaweza kuondolewa hata katika choo ulicho nacho.
朝廷
Kama usingeonesha kwamba umejitahidi huko ulikoenda vitani na kufanya mchango ulioufanya, nataka nikwambie ungerudi hivi kihivi hivi tu ningekufanyia kitu kingine kabisa.
有你，欲 抢我妻子呢？
Lakini mwisho wa siku unajua kitu ambacho kinaendelea. Sasa naye anampandishia kidogo sauti Emperor. Emperor akamind kinakwambia, mheshimiwa, niko chini ya miguu yako na kuomba.
所有
Mimi niko tayari kutoa vyeo vyangu vyote, mishahara, mali, kila kitu.
妻子陆
Na Naomba tu tamka neno moja nirudishiwe mwanamke wangu Lu Yunxi. Emperor akamind kinyama.
父皇，
Sasa pale pembeni Princess Su anamwombea msamaha. Yani anamwombea, yani mheshimiwa asije akamkasirikia nani? Shao Chuyi akafanya maamuzi magumu.
就是邪宫行凶，
Hivyo unajua huyu mara zote anaongea na mimi kama anaongea na kijana mwenzie tu eh?
竟这般当成儿戏。
Yaani pamoja na vyeo vyote nilivyokupatia.
就绝我而
Lakini jamani, hebu tuwe serious kidogo.
难以下咽。
Yaani nakubali vipi mwanamke nilimwacha nimemuoa alafu sasa hivi anakuwa ni mke wa mtu mwingine?
上
Mimi huko vitani nilipokuwa na Almanusura ningefia huko. Nilijua kwamba mke wangu analindwa hapa.
于 天地之
Nawezaje kusema mimi ni mwanamke mwanaume rijali? Komradhi eti mwanamke. Basi ndio hivyo. Nawezaje kusema mimi ni mwanaume rijali ile hali mwanamke wangu amechukuliwa na mwanaume mwingine? Mbele ya Emperor, Emperor akakasirika.
父皇，
Prince Su akaanza kumwambia msamaha pale.
齐还
Mheshimiwa, baba, tafadhali nakuomba msamehe.
父皇
Usimpe adhabu kali baba, naomba umsamehe.
定会好生开解。
Mimi nitazungumza naye baba.
楚义，
We Chui, na wewe sema sasa basi, omba msamaha. Mzee, mimi nilikuwa sina nia mbaya. Unajuaga mwanajeshi tena ajiumiumi sana maneno.
欺君之罪
Huyu alitakiwa awe na shukrani. Mfalme akamind. Kamwangalia tena mara nyingine.
的诰命，
Sema kile cheo ambacho nilikuwa nimempatia Lady Zhu.
不是
Wewe na wewe pia umeona umpatie mke wako, si ndio?
我 的 夫人，
Ni kwa sababu ni mke wangu. Emperor akaona huyu vipi? Mbona ananifokea mimi kama mtoto?
我也从未答应。
Iwe vyovyote vile, ama waachane ama iweje, lazima huyu mwanamke ni wangu mimi, si wa yule jamaa. Emperor akaita walinzi, walinzi,
拉到殿外杖击，
mpeleke nje umchape mara 30.
他旧伤未愈，这么大，
Baba tafadhali naomba umhurumie.
为臣做主，还我妻，
Nimesema vyovyote vile, namtaka mke wangu. Ongezeni iwe 50.
请陛下
Nimesema namtaka mke wangu, namtaka mke wangu.
归还我妻，还请陛
Mheshimiwa, nimesema. Mheshimiwa naye akasema ongezeni iwe 80. Yaani jamaa kila anavyoendelea kupiga zile kelele, mheshimiwa hataki ile kelele. Kwa hiyo anaongeza ile adhabu ya viboko izidi kuwa zaidi. Sasa zamani jamani, watu walikuwa hawachumi fimbo kwenye miti. Walikuwa wanatengeneza miti maalumu. Ile miti inakuwa kama bambuu, zinanepa hivi. Unajua kitu kinachonepa, unachapwa kinanepa pap. Basi wao walikuwa wanatumia hivyo na vina ujazo ni kama gongo fulani kubwa kubwa.
加入周家族。
Basi utapigwa idadi fulani ya viboko vile. Na ndivyo ambavyo walikuwa wanawadiscipline viongozi, lakini vile vile pia watumishi mbalimbali, hata wale wa kawaida ambao wanafanya kazi kwenye court. Court ni sehemu ile ya mamlaka ya mfalme ambapo yeye hufanya maamuzi yake na zinatungwa sera na sheria pale. Kwa hiyo ukisikia Imperial Court sio mahakamani jamani, hapana. Ni sehemu ambapo yanafanyika maamuzi magumu ya kiutendaji, ya kidiplomasia, ya kiserikali na mambo kama hayo. Katika mlo wa jioni, familia ya Zhu iko mezani, Lady Zhu yuko pale, ndo Kigagula huyo, kapewa vijiko, basi unaambiwa Lu Yunxi ndio alikuwa mkwe ambaye anatenga chakula.
萧大将军被陛下杖责80廷杖，人
Lady Lin akaja akaropoka, mama, nakwambia huko mheshimiwa ametoa adhabu, Shao Chuyi amepewa adhabu kuchapwa viboko 80. Unaambiwa Lady Lu Yunxi alitetemeka, lakini Lady Zhu kama kaona kawaida tu, anakula huku anatabasamu.
帝治病。
Basi Zhou Yanyu akamwambia mama, ngoja nimwambie daktari akamwangalie, itakuwa yuko kwenye hali mbaya. Huyu jamani wa tofauti sana, pamoja na vile visa vyote ambavyo Jenerali Shao Chuyi amemfanyia, bado eti ameenda kumtafuta daktari ili jamaa aende akatibiwe.
啊是大，这才
Lady Lin akaanza kuropoka. Yaani yule ana mdomo sana.
还在请旨。
Nakwambia kaenda akamletea mdomo mheshimiwa.
大嫂啊，
Yani kilichompata.
美人呢？
Basi ndio maana huyu Lu Yunxi anaonekana ndo mzuri kuliko sisi wengine wote hapa katika kasri.
都别，
Nasema hivi, nyote nyinyi ondokeni hapa mezani, sitaki kuona mtu yeyote hapa. Kigagula Lady Zhu akiwatakaga kuwafukuza anawatimua tu, yani yeye anaamuaga tu ondokeni. Sasa binti kabaki hajaondoka.
你
Ngoja uone sasa. Akauliza, haya wewe mbona umesalia bado uko hapa?
您家联合御史
Kumwambia mama, ulimuomba baba yangu ambaye yeye ni wakili wa serikali akufanyie kazi. Unajua wewe na baba yako nitahakikisha na watunuku zawadi nzuri sana.
少不了你。
Mambo hayo mtazamaji.
快快！
Haya, huku na huku basi mtazamaji, unaweza kuona madaktari walikwenda kumgangaganga basi kijana kule ambaye ni Jenerali Shao Chuyi.
这能救？
Watu wakaanza kuongea sawa wafanyikazi.
是奶奶，
Jamani, amevuja damu nyingi. Daktari anasema kwamba ile homa aliyokuwa nayo inasababishwa na hasira yake.
我 想难以退烧。
Kidogo sasa unaweza kumuona hapo Shuida anaongea na daktari. Daktari, hebu niambie ukweli, nini kinaendelea?
用了最重的，
Aise, nimetumia kila dawa niliyoweza, lakini hii kama hiyo homa yake itaendelea hivi, mimi nafikiri hata Mungu mwenyewe hawezi kumsaidia.
是不退烧。
Huyu daktari naye kakufuru kweli. Hivi Mungu anaweza akashindwa kumsaidia mtu kweli? Daktari ameongea upuuzi mkubwa sana. Daktari huyu ni wa kukemea pepo huyu. Mungu anaweza kufanya chochote. Mungu atukuzwe jamani. Allahu Akbar. Basi ndio hivyo, binti baada ya watu wote kutoka, daktari kutoka, wajakazi wote wale wa ndani kutoka, basi akakimbia mule ndani haraka sana. Amefika mule ndani, mkuta jamaa amelala, yani hata kulala vizuri na mgongo hawezi. Maana ile mifimbo inachapwa sehemu moja. Yani wale jamaa hawakuchapi mgongo mzee, wanachapa sehemu moja tu. Sasa jamaa kuna hali fulani imempata, yani yeye tangu ile asubuhi alivyotoka kwa mfalme mpaka anavyochapwa vile, bado anatamka neno lile lile moja tu. Anarudia neno hilo hilo tu. Mheshimiwa, naomba nirudishie mke wangu. Sasa binti kafika pale, hata kumshika anashindwa. Yaani jamaa yuko nyama nyama tu, utamshika wapi uache wapi? Jamaa amekazana tu, mheshimiwa, nirudishie mke wangu. Ndio ujue jenerali, yani huyo ni kamanda wa jeshi. Aya, anapotaka kitu chake ndo hicho hicho. Ajali utamfanyaje? Utamfanyaje? Binti basi huwezi amini, akaenda akamchukua jamaa akamlaza kwenye mapaja. Hapa ndo pale ambapo huyu Yunshi, Lady Lu Yunshi ananishangaza mimi, eh? Ni nini ambacho kinaendelea ndani ya moyo wake? Jamaa anatamka tu lile neno, anasema mheshimiwa, tafadhali nirudishie mke wangu. Ikiwa basi binti huyu tayari amekwisha olewa katika familia ya Zhu family na anamuoshea kabisa Shao Chuyi akimwambia kwamba mimi ni wa familia ya Zhu family, vyovyote vile hata nife bado nitaitetea familia hiyo tu, wao ndo pekee wanaweza kunilinda mimi. Basi kwa nini bado anajihusisha na Shao Chuyi? Basi kwa nini asingebaki na mumewe Zhou Yanyu? Kwa nini bado anaendelea kumgandaganda Shao Chuyi? Mara ya kwanza tulimuona jamaa alipokuwa basi anakula chombo kile. Tuliona binti ni kama anaonyesha anaogopa na nini, ana panic. Kama hataki vile. Jamaa kama anafanya kwa nguvu vile. Lakini mbona saizi binti paka anamuimbia wimbo, amemweka kwenye mapaja. Na kitendo cha huyu jamaa kuadhibiwa kiasi hiki kunamsababisha huyu binti kuwa katika hali ya tafrani. Yaani anakosa raha kabisa mpaka anakuwa katika hii hali, anavizia vizia watu hawapo, anaenda anampakata kwenye mapaja yake. Labda wakina dada mtuambie hii imekaaje kitaalamu.
有我死，纵我不忘，自你不来。
Huyu ndo anaitwa Cha. Sasa tazama kumbukumbu za binti akikumbuka watotoni mwake. Aliwahi kukutana na kijitoto cha kiume kidogodogo hivi. Binti akamfuata akamwambia leo ni birthday yangu. Akampa keki.
只有哥哥弟
Akamwambia mara nyingi huwa nawakabidhi wale tu keki wale watu ambao ni watu wa karibu yangu na wale watu ambao nawakusudia kuwa karibu na mimi.
干什么呢？快点走！
Basi siku ile mjakazi ambaye alikuwa, I mean sio mjakazi, yule ni mama ambaye alikuwa amemshika yule mtoto akaondoka naye na kijana mdogo aliyekuwa hapa. Keki yenyewe keki. Basi mtazamaji, unajua huyo binti ametoka maisha ya shida. Kwa hiyo siku ile kale ka kijana kalipewa kama kamkate tu. Sasa kijana huyu ndo alikuwa anatokea kwenye familia maisha safi.
那边见
Kidogo akaanza kumwambia mama, mama mbona nasikia, mama yake, mbona nasikia kuna mtu analia huko?
人 家养
Nisikilize kwa makini hapa, kuna kitu inabidi uelewe. Huyo unayemuona hapo ndio mama yake na huyu kijana. Huyu kijana ni nani? Huyu kijana ndo huyo kamanda wa sasa ambaye anaitwa Shao Chuyi.
你可不能
Kwa huyu ndo mama yake zamani hizo, na huyo alikuwa mjakazi wao.
去呢。
Akauliza, mbona kuna mtu analia pale mama? Akajibiwa kwamba watu hawaruhusiwi kwenda kule kwa sababu lile Ni pango la yatima. Kwa zamani watu walikuwa wakishindwa kulea watoto wao, au kama mtu amepata mtoto wa nje, mara nyingine watoto walikuwa wanaenda kutupwa kwenye hilo pango. Unaona hiyo mifupa hiyo na nini? Kwa hiyo ukienda ukitupwa kwenye hilo pango, kwanza kutoka ni kazi sana. Alafu lazima utaliwa huko na wadudu, kulikuwa kuna vitu vingi vya ovyo. Basi cha ajabu ni kwamba Xiao Chuyi katika huo utoto wake aliposikia vile usiku sasa, akavizia hamna mtu anayemuona, akaenda. Alikuwa mjui binti jina lake, kwa hiyo akamuita kwa jina la utani. Fika pale akiwa na taa, akaenda akamfuata mpaka kwenye hilo pango sasa ambalo linaitwa pango la yatima. Akawa ananyoosha mkono ili pengine aweze kumwokoa huyo mtoto kutoka huko chini aliko, kwa sababu akibaki huko, kwanza kwa utoto wake hawezi kupanda huko juu tena. Binti alikuwa analia sana. Binti analia sasa ndio huyu Lu Yunxi ambaye tunamuona sasa akiwa ameshaolewa na mtu mwingine ambaye ni Yanyu katika familia ya Zhu family.
我陪你。
Basi dogo alijitahidi sana mpaka akashuka kule chini. Sana afika kule anakuta mifupa ya binadamu, mafuvu nini, na watu walikufa huko, wameshaoza huko, walibakia huko.
给你 唱一首小曲。
Katika kumfariji dogo ambaye ndio huyo binti mdogo Lu Yunxi, akamwambia ngoja nikuimbie wimbo.
情情自尽，悠悠我心，纵我不忘，自宁不死音。情
Alimwimbia wimbo huu ambao basi ulikuwa ni wimbo wa kumfariji mtoto mwenzie baada ya kuona ile hali aliyomkuta nayo pale tafrani sana. Na hapa ndipo urafiki wao utotoni ulipoanzia enzi hizo. Kwa hiyo leo binti alipokuwa amempakata katika mapaja yake, alianza kuimba ule wimbo ambao basi kijana wakati ule alimuimbia. Hii ni kusema kama na yeye anaamua kuwa faraja kwa kijana huyo ambaye historia yake na yeye basi ni historia ndefu sana. Unaweza kuona mtazamaji, picha inazidi kunoga.
韩国
Anasema nililia na kupiga kelele, lakini hapana mtu yeyote aliyeonyesha kujitokeza kuja.
还没有人来，我以为
Basi mimi nilidhani kwamba ningefia tu katika lile pango lililokuwa limejaa giza,
要 死在那个，你却踏着月色赶来，
lakini cha kushangaza wewe ukajitokeza wakati wa mbalamwezi,
你傻乎乎的跳着
na tena ukaruka kutoka juu ya bonde mpaka chini kama mtu vile ambaye hajali. Ila na ukuwa unajua kuwa utaweza kunisaidia.
来寻你。
Ukujali familia yako itakuwa inakutafuta. Hiki kitu kinamfanya binti ajisikie huzuni sana. Anasema imepita miaka mingi sasa.
初一，
Unanisikia lakini Chui, ni miaka mingi ishapita sasa.
你为什么还是那么？
Lakini basi kwa nini bado haubadiliki?
我到底有哪里好？
Basi moyo unamuuma bibie kwamba kijana tangu alivyokuwa hivyo zama hizo mpaka leo bado yuko hivyo hivyo. Yani akitaka cha kwake basi ndio hivyo hivyo kitakuwa. Iwe wazazi walikataa, iwe nini, unajua kuna wale watu wa hivyo Iwe umemkataza yeye atafanya. Umetaka atafanya, hujataka atafanya. Kwa hiyo anamuona bado kijana kama ndio yuko vile vile, hajabadilika sana.
可否再见？
Kumbuka tu kwamba hii ni episode ya 3, na nakukumbusha nimeweka linki katika kila episode, nimeweka linki ya channel yangu ya YouTube mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo, na nimeweka hapo chini kwenye sehemu ya
一寸土，
na kuomba basi kuwa muungwana kidogo, kama mimi naweza nikafanya vitu ukafurahi na wewe nifurahishe, sio mbaya. Bofya hiyo linki ambayo nimeipini kwenye sehemu ya comments. Naomba subscribe katika channel yangu tafadhali.
望九
Sasa angalia, wakati anataka kutoka, mwamba kama akawa amemng'ang'ania mkono.
花斑斑
Sasa ameutoa ule mkono.
你的路。
Basi unaweza kuona kwa jinsi ambavyo mambo jinsi yalivyo. Yote hayo yanatokea siku ile tena palikuwa na mvua kali. Na kumbuka nilikwambia tangu kwenye episode ya kwanza haya yalikuwa ni majira ya baridi. Basi akasikia jamaa anaita jina, anamuita Yunxi. Yunxi, naomba unisubiri na kuja, narudi nyumbani. Yunxi, nisubiri nitarudi.
Nisubiri nitarudi nyumbani. Yaonesha wakati alipokuwa ukoo wa mishoni, jamaa akiwa amechukuliwa kama mtumwa, wakinyanyasika na kuteseka, wakinyimwa chakula.
借受封仪式，逼他兵戈相见。
可惜
Nataka nimchokoze, nataka nihakikishe atatushambulia wakati wa uapisho wangu. Uone utaharibu mipango. Wewe subiri tuone, binti mwenyewe akiingia mkenge tutamwadhibia.
多留些时日。
Lakini kama tunaweza tukamtumia kwa sasa, mwache, atatufaa kwa matumizi. Kwa kumbe basi binti huyu Lu Yunxi alisikia kigagula Lady Zhu alipokuwa akiongea na Crown Prince na wakipanga mambo yasiyofaa.
你在此等了一夜，
Ina maana ulikuwa hapa mlangoni usiku kucha? Anamwambia nimeona mvua inanyesha, ndio maana nilikuja na mwamvuli ili ukitoka nikukingie. Da, huyu jamaa huyu bwana wa tofauti sana. Anaitwa Yanyu. Zhou Yanyu. Yaani kwa mwanamke huyu kumbe alivyoingia mule ndani kuenda kuangalia Shao Chuyi wakati alipokuwa vile jinsi alivyojeruhiwa na kuongea na kuimba na kila kitu, mchizi mwanaume wake mumewe alikuwa yuko mlangoni kasimama tu anasubiri mpaka mkewe amalize aje. Ah, huyu bwana, huyu jamaa yuko vizuri sana huyu.
下的，
Huyu ni ule unaweza ukachepuka na mke wake, anasubiri amalize mke wake, akishamaliza wanaondoka wanaenda nyumbani. Apigi kelele wala nini. Ah, tapata wapi mtu kama huyu?
由我来说，
Basi jamaa akamwambia ninajua mama yangu si mtu mzuri na ninajua kuwa unaelewa kila kitu kinachoendelea.
云溪，我不想你为难。
Naomba basi Yunxi, usijali, mimi niko na wewe.
我只是
Akamwambia nisikilize, nimekuelewa.
我而死，
Mimi namsaidia huyu jamaa Shao Chuyi ni kwa sababu sitaki afe kwa ajili yangu mimi.
遵 守承
Mimi ni mkeo na nitaendelea kufanya ahadi yangu ibaki kuwa vile vile. Nitaendelea kuwa na wewe daima.
君不负我。
Ikiwa hutanisaliti na mimi sitakusaliti.
将军，醒了，把粥端上来。
Sasa nakuja msaidizi wake anaitwa Shuida. Mwambie General, tumekuletea uji hapa. Ule uji jinsi ulivyotengenezwa. Yaani ulivyotengenezwa. Shao Chui alivyouangalia tu ule uji namna hii, akauliza nani ameupika huu uji? Si mpishi wetu? Acha ujinga wewe.
只有母亲和云，
Hapana, mama yangu tu peke yake pamoja na mke wangu Yunxi ndo anapikaga hivi.
他来过。
Alikuja hapa wakati nimelala hapa. General bwana, wewe umeshatandikwa fimbo 80 bwana, hebu achana naye huyu mwanamke bwana. We alivyosema hivyo alitandikwa na mto. Generali ana hasira. Leo Tanzania ni mechi ya, I mean, so leo Tanzania ni kwamba Tanzania leo tutakuwa tunaisherekea au kuishangilia Taifa Stars, timu ya taifa ambayo itacheza na Morocco, timu ya taifa ya Morocco.
将军，
Hebu niambieni mnatabiri ushindi utakuwaje?
谁这？
Haya basi, akasema sikiza nikwambie, ukisema utamfuata nini kitatokea
少爷的
我们消息。
unadhani? Ya nini uende ukajiumize huko? Hebu tulia basi hapa. Umeshaumia mzee baba na bado tena unataka kurudi tena kule kule. Kwa nini mzee unataka kufanya mambo yote hayo? Mimi nataka kumuona Lu Yunxi, hicho tu peke yake ndo nataka. Jamaa amejitahidi pale kumzuia lakini ametupwa pembeni. Muona mambo hayo? Basi huku na huku jamaa ana kumbukumbu nyingi sana.
小主意，
Kipindi hicho ndo mapenzi ni moto na nini. Ah, jamaa huyu anapenda huyu.
Dakika tu hata msipoongea maneno matatu, yani unamuita tu jina lake, Michael, tayari yuko mdomoni. Tayari. Sasa alikuwaga na kafaidi kweli. Ndo mambo yake haya. Sasa yeye sio yule mtu wa kushika taya za unajua Waafrika mna tabia mnashika taya. Mtu anakukiza anashika taya alafu anashika na utosi, ushogo sijui. Anakamata vyote alafu ndo anapiga kisi. Unataka kumfanyaje mtu?
大家
Unapuliza upepo. Anamwambia sasa jenerali, kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini umekuja? Wewe leo si ulikuja kuniona?
家里玉柱，
Na wewe ndio ulionipikia ule uji.
在 我们小时候身边收藏，
Mimi najua ni mama tu peke yake na wewe ndio mnajua kunipikia vile.
还有这个，
Na hiki kitambaa ni cha kwako, si ndio?
是燕玉念及兄弟之情，他对你照顾不周，央我为你做碗粥，还希望大将军可以早日康复。
Anamwambia naomba usisahau kwamba mimi ni mke wa mtu na mume wangu mimi ni Zhu Yanyu, na ningeomba bado nabaki katika msimamo ule ule. Nilikuja tu kukutazama kwa sababu nilisikia uliumia.
时候，你还
Na uji huu nimeupika kwa sababu nilitumwa na mume wangu niupike kwa ajili yako wewe.
是那个时候留下的。
Kwa hiyo hata hiki kitambaa unachokisema nimekiacha hapo, nilikiacha tu kwa kujisahau bahati mbaya. Kama hivi una sababu zozote za msingi kwa nini unanifanyia hivi? Unaweza kunieleza?
舍得下高官厚禄。
Kwa hiyo uko tayari kuachana na mimi na kufanya kila kitu kwa ajili tu ya fedha za ile familia ambayo umeolewa sasa hivi? Binti hakumjibu chochote. Hatimaye basi tumeikamilisha episodi ya 3 na nafikiri sasa umeanza kuwa na picha kamili kisa ambacho tunakishuhudia katika tamthilia hii ya kwamba wahusika wakuu ambao tutawaona mara nyingi ni Shao Chuyi ambaye ni Grand General, jenerali mkuu ama basi jenerali wa juu kabisa wa cheo cha kijeshi. Cheo chake kinaashiria mamlaka ya hali ya juu sana katika jeshi, na mara nyingi basi mtu wa namna hii yeye anakuwa juu ya majenerali wengine wote. Lakini pia tulishuhudia katika episode ya kwanza kabisa alipatiwa cheo kingine. Kuna cheo alipatiwa ambacho kinaitwa General of Cavalry, ni jenerali wa jeshi la farasi. Cheo cha kijeshi cha namna hii ni cheo ambacho kinamaanisha kwamba huyu sasa anakuwa ni afisa mkuu ambaye anaongoza kikosi cha wanajeshi wapanda farasi ndani ya jeshi. Kama unavyojua katika historia ya kijeshi, kwa kawaida hasa magari ya kivita, nafikiri unaelewa katika mambo ya jeshi wakienda vitani, kunakuwa na utaratibu wa jinsi wanavyojipanga, vikosi vinavyojipanga. Kwa hiyo kabla ya magari ya kivita au vile vifaru mnavyoviona au ndege, ili kundi la cavalry au linaitwa cavalry, ilikuwa ni sehemu muhimu sana ya jeshi ambayo inahusishwa na wanajeshi wale wanaotumia farasi. Kwa hiyo wao wanakuwa sehemu ya mapigano. Sasa siku hizi tunatumia vifaru vile ambavyo yale matanki yale vifaru vile kwenye mashambulizi ya kivita, lakini zamani hizo walikuwa wanatumia farasi. Umeona bwana? Na nia ni kwamba walikuwa wanatumia farasi kwa sababu wanaamini wanajeshi wanaotumia farasi wanakuwa na mashambulizi ya kasi zaidi kuliko wale ambao watu wanatumia mishale tu, mikuki na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo jamaa amepewa tena cheo kingine, amekuwa pia General of Cavalry, jenerali wa jeshi la farasi. Sio Calvaria, Cavalry. Inabidi L itangulie afu R iwe mwisho na Y iwe mwisho. Jenerali wa jeshi la farasi. Kwa hiyo ni jenerali anayeheshimiwa sana. Kwa hiyo wahusika wakuu tumeshajua ni huyu Shao Chuyi ambaye vyeo vyake nimekutajia ni Grand General, lakini ni general wa jeshi la farasi. Lakini katikati kuna mwanamke ambaye huyu ndo analeta visa na anatufanya tutake kufuatilia sana tabia zake na mambo mengi, na yeye ana visasi vyake, ana mipango yake, anaitwa Lu Yunxi. Aliyewahi kuolewa na Shao Chuyi. Baadaye ilivyokuja taarifa kwamba kikosi kimeuawa na Shao Chuyi amefia vitani, basi mama wa Shao Chuyi akaandika talaka na kumkabidhi Lu Yunxi kwenye familia ya binamu, yani kwa binamu yao ambaye ni Zhou Yenyu, kijana anaitwa Yenyu. Binti akaolewa tena. Sasa baada ya miaka 7 wanashangaa tena jamaa yule Shao Chuyi ambaye ilisemekana kafa, karudi. Mwamba sasa ndo anataka mwanamke wake. Hataki mambo mengi, mbambamba hataki.
Ndio yamemkuta yale ya kutandikwa viboko 80. Haya, tutakutana kwenye episode iliyopita. Hebu nikukumbushe, zingatia, nenda subscribe kwenye channel yangu ya YouTube inaitwa Mr. Lukindo. Fanya hivyo basi rafiki yangu, nitafurahi sana. Asante sana. Tukutane kwenye episode ambayo inafuata.